Inda Allahi kadhaban. Maelezo shekhe wenu muongo, sema kupiga picha haramu, yeye mwenyewe apiga picha, na ukiona utafikiri kweli. Nitazungumza jambo la waqi' na wala sione uzito kulitaja. Mimi mmelijua leo, lakini labda nyinyi mwalijua, wengi wenu labda mwalijua. Nasikia lajulikana kwa mimi nimetoka safari, mmeingia ndio naambiwa kuna picha ya sambazo ya Sheikh Abul Fadhl, sema kisha na kuna klipu hivi sijui kama nini, maneno marefu hivi ya mmoja katika hawa wanaoingia katika hii hadithi, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Maelezo shekhe wenu muongo, sema kupiga picha haramu, na mwenyewe apiga picha, na ukiona utafikiri ni kweli. Ukiona hivi utasema mtu amepozi akajipiga picha kisha akatuma, lakini ukweli wa mambo ni passport size ya picture ya shughuli fulani ya kidharura. Jamaa sijui wameiiba vipi, kisha wakaibandika rangi nyuma tofauti, wakaitengeneza ikawa karibu zaidi isionekane kama passport size, kisha ikawa edited vizuri mpaka subhanallah. Na huu sasa hivi mtandao na mambo ya simu haya yalivyokuwa mbali sana, yani watengenezwa kama ni wewe umepiga, naweza kuwekwa watabasamu mara moja, atengenezwa tabasamu, kisha ukazuka sijui kijana gani huyo hana adabu, fajir, wa idha khasama fajar, fujur katika khusuma, sababu hizbiyun ndio walivyo. Na hii yaonyesha kuwa mna raha sana kutuona picha zetu, eh? Maana imeenea. Hata mimi nilifanywa hivyo miaka iliyopita kadhaa hapa. Mahizbi mfano wao ni kama yule aliyetaka kumharibia jina Juraij. Wakati walipokuwa wasema Juraij ni mtu wa ibada nyingi sana, kwa nini hawi kama sisi? Yule kahaba yule akajitolea akasema mimi nitawaharibia yule. Akaenda hakufaulu pale. Alivyokuwa hakufaulu akajaribu njia yoyote ile ili amchafue jina Juraij aonekane ni muovu. Sasa mahizbi huku kwetu wana tabia yule kahaba yule wa Banu Israil alivyomfanyia Juraij. Vile vile walivyokuwa wamekaa hawa hawapigi picha, tutafute njia bana tuseme wapiga. Sio mafahamu. Jamaa alikuja hapa msikitini hapa akajificha sijui kwenye khutba ya Jumaa, kisha akanipiga picha kisha akaeneza. Ndio sasa mpata faida gani kufanya hivyo? Yani kuna faida gani? Kisha mmoja katika wale waliofanya hilo jambo hilo alinifuata, naomba msamaha, tufanya makosa bwana, naomba msamaha, nisamee, wallahi alazim. Na mmoja katika wale wahusika wa hili jambo, nakumbuka alimwambia sikusamee mpaka utengeneze.